Elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Miaka 10 gerezani na hatimaye yu huru. Tunavyosema hivi si kitu rahisi. Miaka 10 ni miaka mingi sana, na kama tunavyoelewa nyumba ni mama. Vipi wakati ambapo mama hayupo? Ikiwa kwamba ni kifo ni kitu tofauti, tutahisi uchungu, lakini tutajipanga jinsi ya kuendelea mbele. Hapa huyu mama yupo, lakini hatunaye, manake yuko gerezani. Ndivyo ilivyokuwa kwake Rose Rono ambaye aliishi gerezani kwa miaka 10 na aliacha mume na watoto. Mambo yalikuwa vipi gerezani? Nini kilimpeleka? Na je, familia ikawa vipi? Na leo yuko huru, mambo yalikuwa vipi? Maisha nje ya gereza ndilo tunaloangazia siku ya leo katika makala Jamii Yetu. Rose, tunafurahi sana kutukaribisha nyumbani kwako.
Karibuni sana. Kuishi gereza kweli si rahisi kwa hiyo miaka, na wewe ni mtu uko na jamii, na kukaa miaka 10 pale si rahisi. Naweza sema si rahisi kwa sababu mimi nilishikwa na kesi ya robbery with violence, nikapatikana na nikapelekwa kule, nikafanywa kesi, nikafungwa death sentence ambao ni kifo, nikaishi pale kwa miaka 10.
Ilikuwaje ukaishi miaka 10 na ulikuwa umehukumiwa kifo?
Niliweza kukaa pale miaka 10, Mungu mwenyewe akatembea tu, akanifungua peke yake. Otherwise ningekuwa bado pale mpaka sasa, kwa sababu ukifungwa maisha hauna tarehe au huna matarajio ya kurudi nyumbani. Lakini kwa sababu nilijihusisha na Mungu, naye Mungu akanihurumia na akaweza kunipa another chance, ndio nikaweza kubaki nikishukuru na nikaweza kutoka kule.
Ni kweli kwamba ulijihusisha katika visa vya wizi ama ilikuwaje? Ama uliekelewa?
Ni kweli kwa sababu kutembea na watu, okay, naweza sema ile bad company, kabla hujajua ni wapi umekaa ama umeendaje, utaelewa. Unataka kusaidiwa na mtu, mtu pia ajichunge, kwa sababu mwingine atakupea bad direction ama direction mbaya ambapo kukusudia katika maisha yako.
Mume wako alijua
Mume wangu hakujua chochote. Mume wangu alistukia tu akiambiwa nimeshikwa na nimepigwa risasi.
ulipigwa risasi?
Nilipigwa risasi miguu zote mbili.
Ala, kumaanisha miguu yako iko na majeraha ya risasi
Iko na majeraha ya risasi na in fact nililala for 3 years bila kuamka kabisa, kulala flat, kukula nikilala hivyo for 3 years. Baadaye sasa nikawa Mungu amenifanya nikakae chini, nikaketi, nikaweza kukula hata bila kuoga kwa miaka 3.
bila kuoga kwa miaka 3.
Yeah. Yes. Na wakati nilikuwa nimeamuka tu nikashukuru Mungu kuketi tu ndio hata niweze nikule kuliko nipewe chakula nikilala na niko jela gereza. Na unajua maisha pale si kuzuri, si hospitali. Mtu kama yeye akiwa nje ako hospitali anatengenezwa na madaktari. Lakini pale ni wewe peke yako na wafungwa wenzako. Na ninashukuru Mungu kwa sababu niliweza kuketi chini nikamwambia Mungu, utakapo nikomboa na kuniokoa na kunitoa nisimame, nitakufanyia kazi. Na hivyo hivyo ndio Mungu alifanya.
Kwa uliweka nadhiri mbele ya Mungu.
Yeah. So tulifanya nadhiri na Mungu. Na si kuchoka tena. Wakati nilifungwa tena bado naambia Mungu, ukipenda niishi kifungo hii ya maisha na nikuhubiri hapa, ukiona ni vyema nitahubiri nikiwa gereza na kama nimefungwa hiyo miaka. Ukiona ni vyema nitoke nihubiri injili nje, ni sawa tu, nitashukuru. Juu ni kitu tumeweka agano na Mungu. Naye wakati Mungu kweli akanisaidia na nikaweza kusimama. Kutembea tu pole pole, kuchechema, kutembea na hiyo crutches, nirudi nitembee sasa bila kushika crutches, and then nikapona. Na wakati nimepona na nimeweza kusimama hata kujisimamisha mwenyewe, na hapo ndipo Mungu alikuwa kumbe anangojea nisimame, nitengeneze kwanza nipone. Juu ninaona bado Mungu angeniruhusu nikuje nyumbani kabla sijapona vizuri, pengine jamii yangu hawangeweza kunihudumia. Lakini nilihudumiwa pale nikapona. Na after kupona, Mungu unajua kazi yake anaanza na kumaliza. After kupona akaniondoa katika kifungo cha maisha.
Turudi nyuma kidogo, kwamba ulipigwa risasi, ukakamatwa, ukashtakiwa na ukafungwa. Ulikuwa peke yako?
Okay, nikikamatwa tulikuwa watu 6. Then wale wengine walipigwa risasi wakakufa. Walipokufa nikabaki peke yangu, nikabeba ile kesi, nikabebeshwa ile kesi yote. Aidha kama kulikuwa na mabunduki, kulikuwa na nini, yote nilibebeshwa. Ndio maana hiyo kifungo ikakuja Nifungwe maisha gerezani.
Sasa kama mume wako alikuwa ajui, baada ya wewe kukamatwa na kufungwa, alichukulia vipi hilo jambo?
Okay, yeye hakuwa anaamini sana, lakini juu tulikuwa tumependana na tulikuwa tumekaa bila maneno. Alijaribu kila mbinu yenye anaweza kama mwanadamu. Naweza sema alijaribu vile yeye anajua. Hata kama ni kwa waganga, nafikiri alitembea ili aweze kunitoa huko, lakini hakuweza. Na moyo wa mwanadamu huchoka. Alinifuata kama miaka 3 kama haja lose hope.
Akija kutembelea
Akuja kunitembelea akitafuta huyu lawyer, huyu anamkula pesa, huyu anafanya nini, anauliza nitafanya nini, huyu mama atafanya aje. Na pia jamii ikamutenga, wakaona kana kwamba tulikuwa pamoja na yeye.
pamoja.
Kasema ambia bibi akupa pesa yenye alienda kuchukua umtoe nayo. So akawa na hizo stress zote na akang'ang'ana mpaka akainua mikono. Hakurudi tena, sikumuona. Si, alienda akiendaga tu hivyo.
Rose tulipatana tukiwa bado vijana. Mi by then nilikuwa I was 21 years. Manake ilikuwa ni 98. 98 nilikuwa kijana mdogo. Kwa hivyo hata saizi ukiangalia niko na watoto wakubwa. Kwanza tulikuwa tumependana sana. Yaani singeweza kujua kwamba jambo kama hili zinaweza tokea. Manake mimi aliponiambia kwamba ako na shughuli Kericho, na kama kawaida lazima mke wako umsindikishe na umpeleke kwenye stage akapanda gari, namna hiyo namna hiyo. Lakini baada ya kwenda siku ya pili, siku iliyofuatia ambaye alikuwa arudi, nikapiga simu yake, simu yake ilikuwa ni mteja. Mimi nikasema tu pengine ni moto. Kufikia jioni mimi nilikuwa nimeketi kwa kiti. Kawaida news ikasomwa somwa. Lakini ile news ambayo ilinipiga roho sana, nikasikia pale ya kwamba mwizi sugu, jambazi sugu, tumeweza kupiga risasi na wengine wameweza kuuawa. Kuna mama alikuwa ndio kiongozi wao, tumeweza kumshika. Nikaona pale picha yake. Ai, nikablink kidogo nikashindwa naota ama nini namna hiyo. Sasa hiyo news iliponipita nikaa roho inapiga kama risasi, pup pup inapiga kabisa. Jua hiyo kushtuka. Hii ni mambo yenye sijui, sijajai niambia, I don't know anything. Nikangojea news ya saa 3. Nikaona the same same thing. Sasa ndio nikapigiwa simu na stranger ambaye simu sikuweza kujua ni nani, akaniambia kuja medical PGH, kuja ona mke wako ako hapo. Mimi kweli nikaenda mpaka pale nikamuona. Nikaambiwa hata wewe ni mmoja wao, ni mshirika mwenzako. Nikamwambia, ai, mimi sijui chochote. Nikaona bibi yangu alikuwa amelazwa pale, damu nini. Alipotoka hapo medical, ndio hiyo akaenda referral Eldoret. Sasa pale referral Eldoret, hiyo matibabu namna hiyo. Okay. Bibi yangu akawa ameshikwa hivyo, akaandikiwa robbery, stroke 2 ambaye jukunini yake ni kunyongwa. Hiyo watoto wangu bado alikuwa wadogo.
Mdogo alikuwa na miaka 3 nilipoenda. Huyu mkubwa alikuwa anafanya class 8, hata hakuwa amefanya mtihani akaanguka juu alikuwa stress.
Stress.
Wengine walikuwa wamefuatana boys katikati, walikuwa wadogo sana, mwingine alikuwa class 1, mwingine sijui alikuwa kama PP1. Sasa niliwaacha wakiwa hali hiyo.
Sasa hiyo area ambayo nilikuwa naishi hiyo, ikawa sasa nikipita naangaliwa. Unaona tu vidole, oh, huyu ndio bwana ule mwizi. Unajua sasa nilikuwa najulikana kwa hiyo area. Huyu jamaa kumbe anakuanga waizi. Sasa hiyo kuonyesha onyesha kidole, ikabidi nihame katika hiyo area, nikaenda Malaba. At least nipoteze hiyo maneno.
Mume wangu wakati ali lose hope akachukua mke mwingine. Na vile kazi yake ni ya usiku, haizi manage kutunza wale watoto.
Watoto wadogo.
Juu yeye anaingia usiku na huwezi waacha watoto wake. Kwa sababu angependa. Na kwa sababu kwa mwanadamu yoyote yule, hata wewe unajua haizi stahimili. Na haswa baba na watoto, na unaona watoto ni wadogo. So nilipata akiwa na mke mwingine na mimi nikatoka, na alikuwa na watoto. Alikuwa na watoto wawili, watatu hawa, na huyu mwingine alikuwa children's home.
Sio rahisi. Manake hata ukipata mke mwingine, manake kweli niliona kwamba itabidi nipate mke mwingine wa kuchunga watoto. Lakini ulikuwa unakuta ndio nilioa. Nilioa karibu bibi mbili. Wa kwanza akakuja. Mimi hata aim yangu si ati nilikuwa nimewapenda.
Ilikuwa ni ya kwamba nifanye nini? Wakunichungia watoto, manake nikitoka kenda kutafuta hawa watoto wanabaki na nani? Sasa hata yule mtu mwenye nilikuwa na msichana kwanza mwenye nilipenda, mwenye nilipata akaniambia, mimi nikamwambia mimi hata usinipende, nataka kupenda watoto. Na kile upendo mama alikuwa amewapea na bado ni wadogo. Sasa ndio ilikuwa ni ngumu sana. So huyu bibi ya kwanza venye akaanza kutreat watoto vibaya vibaya, tulikuwa Malaba, mimi nikaachana naye. Malaba nikakaa, nikakaa, nilipoona kwamba at least nimekaa nikaa kitu miaka 3. Nikatoka huko 2013. 2013. 2013 nikarudi hapa Nakuru. Watoto at least sasa wanaanza kukua, unaona wanaanza kukua. Sasa mimi furaha yangu nilikuwa ni kuona hiyo wakianza kukua. Nikapata tena bibi mwingine. Huyu bibi mwingine naye kweli alinichungia watoto kwa njia mzuri. Huyo siwezi toa ubaya wake. Yeah. Manake yeye alijaribu kuonyesha hiyo upendo kwa watoto.
Wakati mama alienda jela, ilikuwa long journey and it wasn't something ati itakuwa it was good to me. Actually, life ilikuwa so hard. Sisi ni watu at one point tulikuwa tumekuwa vizuri and then all of a sudden life changed. So akaenda jela for 10 years. Then later on my dad akuja kuoa another lady mwenye alituangalia for quite some time, but life, it wasn't so interesting. So it happened that tulikaa na the lady, but ikafika point na I had to go 'cause sasa maisha imeshakuwa ngumu, and then ile design umefika a certain stage where umesha kuwa a big girl, there's some things that you want from maybe consolation from the parents, and your greatest mentor anakuanga your mom, especially when you're a girl. So it happened that mimi sikuwa na that opportunity or that mentorship from my mom. And the way alienda, we were still too young, so later on ndo tulikuja kuunderstand alikuwa ameenda, and it was something that ilikuwa so painful. At the same time, growing in a different environment from what you knew ama from what you grew ilikuwa so hard. So we had to cope up with everything, and then later on life ikan hit vizuri. At some point I went to work as a house help at the age of 14, and then unfortunately it happened that now I'm growing, there's some things I want as a girl, but now sometimes growing with a dad kidogo inakwanga changamoto because you know men, sometimes it's so hard. So it happened I had to go and look for my own ways. So I went and stayed with my relatives. Then it happened vitu haikuenda vile nilikuwa natarajia. So in the middle of ku up and down, up and down, I met with this guy. So I decided, maybe this love, this guy will give me better. So I rather look for. So mimi hata nikaacha shule, nobody was supporting me. I said, let me now go and get married. So I went to get married for about 2 years. Meanwhile, in the process I got pregnant, definitely. So it happened now singeweza kuendelea na shule, mama yuko jela. And being a firstborn ilikuwa so hard because now ilibidi tumetengana, because now after the dad got married to the lady, it happened that hatungekaa pamoja. The lady was so abusive. So me, I decided, let me go and get married. But this guy now aliturn out to be something else. But nashukuru Mungu, I gave birth and my daughter she's going in class 3 next year. And my mom alikuja, at least akani release some burden.
Ndio wakati alikaa na watoto, huyu mkubwa juu alikuwa ameshajielewa, akashindwa ni nini inaendelea. Mbona mtu mwingine ameletwa na mama alikuwa sawa, akawa ni kama ni furugu, akaamua kutoweka. So kutoweka toweka hivyo nikapata ripoti. Siku moja nikapata mama mwingine alinisaidia sana, namshukuru, anaitwa Lucy, Reverend Lucy, anatoka Molo, akanichukulia huyu mtoto na mtoto wake. Na tayari mtoto alikuwa ameshapata mtoto na ametoka, amedrop shule.
Ndio tulikaa na yeye mpaka sasa ile wakati yenye nilisikia ripoti ya kwamba Rose anafanya nini? Ametoka jela. Sasa si mimi nikasema nini? Kama Rose ametoka jela na alikuwa mtu yangu, si afadhali nirudishe yeye kwangu.
Usiende mbali, tukirejea tunaendelea na mazungumzo zaidi, maisha nje ya gereza.
Yetu.